Bana, ni aje KBD Msafi, mambo vipi?
Mambo ni fresh.
Mara mwisho tulikutana last year, mwaka jana ushapita kabisa, sasa hivi tuko kwenye mwaka mwingine.
Last year hivi. Kitambo sana, yes.
Lakini kitu kizuri cha kushukuru ni kwamba bado tuna perform vizuri, au sio?
Bado tunapambana na Mungu anatubless, tunaendelea kusonga mbele zaidi.
Yeah, vitu viko fresh kabisa. So tangu mwaka jana tulivyokutana tulikuwa tuzungumzi in a serious way, unajua mimi nafanya mambo moja, unafanya nini nini, lakini tukaja tukakutana pia dukani, umekuja kuchukua vifaa.
Yeah. Yes, of course, nilikuwa natengeneza namna kutengeneza branch ikae vizuri na nini.
Yeah.
Wakati ule tulikuwa unajua tena mambo ya kuanza biashara, unavyoanza biashara mpya lazima uwekeze kwa kiwango kikubwa sana.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi business imegrow mpaka wapi?
Sasa hivi imeenda. Yeah.
Yeah, okay.
Imeshaenda sasa.
Wewe unafanya mambo ya kurekodi muziki lakini pia una YouTube channel.
Yes.
Unawezaje kujigawa? Kwa sababu ninachoamini mimi na pengine watu wengine wataungana na sisi hapa kwamba kuendesha studio kwa ajili ya kurekodi ni kazi zaidi. Yaani una spend sana muda kwenye studio. Na unapata time lini kutengeneza content sasa?
Yeah. YouTube kila usiku, yani kila usiku nafikiria nitafanya nini ili niendelee kupata watu zaidi.
Ndio.
Yani kila inapofika usiku. Kwa upande wangu naweza napata muda wa kufanya vitu vyangu vya studio. Nikishamaliza nikifika nyumbani nafikiria leo nifundishe watu muziki ama nifanye chochote vile. Wakati mwingine nafanya vituko tu, yani ili mradi tu channel isipotee kwenye macho ya watu.
Kabisa kabisa.
Yes.
Tulikutana huku huku Babati. Babati ni mtu wa kuja ama ni home kabisa?
Mi nyumbani kwetu Tunduma, nimetokea Tunduma, Mbeya kwa mbele kabisa, mkoa wa Songwe.
Ikawaje sasa tukajikuta hapa mjini?
Hapa nakumbuka nilikuja kwa ajili ya biashara fulani hivi ambazo zilileta, alafu nikaona kabisa kuna fursa ya kufanya muziki hapa, kwa sababu kulikuwa na studio kama moja tu hivi na nini, alafu producer na mkono ule ule mmoja, nikasema acha niongeze nguvu zangu ili tuwe na kitu cha kufanya kikubwa zaidi.
Ndio. Aha. Sahihi kabisa. Vipi sasa kwa huku Babati, washikaji wanapatikana ama bado?
Washikaji wapo hapo, lakini sio kivile sana, lakini naamini katika kesho ni bora zaidi kuliko sasa. Kwa hiyo washikaji ni kwamba wanaojitambua wameanza kuwa wengi tofauti na zamani. Zamani ilikuwa watu wanarekodi ngoma tu bei cheap na nini, lakini sasa hivi ukimwambia mtu tufanye ngoma serious, unamwambia lete kiasi fulani, anakuambia hiyo hamna shida na nini, anakuja na pesa yake, ngoma inafanyika.
Okay.
Tofauti na zamani watu walikuwa wanakuja na hela tu, yani hela ya kula mwanangu, unafanya ngoma na hela ya kula, badala ya kutengeneza mazingira hela itoshe kula na bado usave kiasi fulani.
Na mara nyingi unapata wasanii ambao wanaimba nyimbo za namna gani? Gospel, hip hop ama ni aje ni aje?
Kwa upande wangu mimi napata wote, kwa sababu sijajiwekeza kwenye muziki aina moja tu peke yake.
Ndio.
Nafanya gospel pamoja na bongo flava. Kwa hiyo watu wa bongo flava wanapatikana, watu wa gospel wanapatikana, lakini gospel ni wengi sana kwa mkoa huu kuliko wa bongo flava.
Okay.
Nadhani ni mkoa ambao umebarikiwa kuwa na gospel wengi sana.
Au ni kwa sababu na wewe umetokea kanda ya chini kule, kwa sababu tunaamini kule Mbeya, Sumbawanga kule ni gospel oriented kule.
Kule, yes. Kule gospel ndio imezaliwa kule bwana.
Na inakuwaje sasa mtu anapokuja kufanya kazi na yeye anakuja kurekodi, kuna beat, compose beat, alafu kuna kuingiza sauti zile tunasema kwamba kucompile beat pamoja na lyrics za msanii. Wewe unafanya nini? Unapiga beat kabisa au unaanza from the scratch wakati msanii anaandika lyrics zake na unagonga beat, ama mtu anakuja na beat lake?
Mara nyingi mimi nafanya kazi na msanii yoyote yule ambaye anaweza kufanya chochote. Kuna msanii mwingine anaweza kuandika wimbo mpaka pale ambapo kuna beat. Kuna mwingine anafika tu anasema nina idea yangu.
Yeah.
Akifika tunaijadili ile idea, alafu baadaye naanza kugonga frame, anaingiza vocal, baadaye najaza beat, nikimaliza kama kuna kitu cha natamani aongeze, anakuja anaongeza, alafu tunafanya hivyo.
Umeshawahi kupata mtu ambaye anasema mimi tayari na beat langu ila nataka tu niingize vocal tufanye mastering na vitu kama hivyo?
Huwa kwanza lazima nilisikilize beat limekaaje. Huwa si rekodi tu.
Okay.
Lazima nisikize beat limekaa vizuri, kama halijakaa vizuri tunarekebisha mahali ambako pamekaa vizuri, ama tunaanza upya kabisa.
Okay. Na kwa mtu ambaye anakuja tayari na beat lake, hata kama let's say liko sawa ukalihakiki kuona hiki ni kitu na tukaenda nacho. Na yule ambaye anakuja hana beat, una compose beat kuanzia mwanzo. Kazi ipi inakuwa rahisi kwa hawa watu wawili?
Ni nzuri sana yenye unatengeneza biti mwenyewe kwa sababu wewe ndo unafikiria nifanye nini kuliko ile mwenye amekuja na biti. Mwenye amekuja na biti wakati mwingine unakuta biti imekuja MP3 na nini, wakati mwingine imesha convertiwa na nini.
Kwa huwezi ku adjust, haiwezi kuja kwenye akileta kwenye raw, let's say ameleta kwenye Adobe Audition labda Cubase zile, inakuwa kidogo kuna namna.
Haiwezi ku sound poa. Inakuwa
Kuna watu ambao umeshapiga kazi zao na zinaenda kabisa radio nini fresh.
yeah, wako wengi wanapeleka redio, wako wengi.
Ndio. Kwa mfano nani ambaye unamkumbuka labda
So, watu wa gospel wako wengi sana, kina Isaac Bayo na wengine wengi, siwezi nikawakumbuka wote, lakini ni wengi wengi ni za hapa na wengine mpaka nje.
na ni radio za hapa mjini? Wameshaenda kabisa mpaka na mkoani.
Mpaka nje. Yes.
Alright. Vitu gani sasa ambavyo unavizingatia msanii bana KBD, mimi nataka nirekodi.
Mimi namwambiaga
Yaani afuata hatua gani mpaka inafika studio, yani kwamba tunafanya kazi sasa.
mimi mara nyingi namwambiaga mtu kwanza awe na bajeti ambayo inaeleweka. Ukiwa na bajeti nzuri unaweza kurekodi kitu kizuri pia.
Yeah.
Ukiwa na pesa kidogo, producer hawezi kupata muda mkubwa kufanya kazi yako.
Okay.
Atapiga, atagonga ngoma, atapita pita mwendo kasi, atakuachia ngoma yako uende. Lakini ukiwa na bajeti nzuri, anakaa chini, anafikiria nifanye nini, nifanye hiki na hiki, akuite tena, wewe hapa rudia hapa. Hapa fanya hivi, hapa fanya hivi.
Tuka. Hapa turekebishe jambo.
Inawezekana.
Inawezekana. Na umewahi kupata kazi zikaku overload ukasema hizi kazi sasa zingine inabidi hii niishie hapa, hii ishatoka iende, lakini ulikuwa unatamani uendelee kuweka unyama kidogo kwenye mastering, labda ugonge vionjo zaidi na nini, kwa sababu ya wingi wa kazi ukasema bana hii ya Jerick bana iende fresh tu, ngoja nikaendelee kusukuma hizi zingine.
Hapana, mimi sina kawaida hiyo. Yaani kama nina kazi moja nahakikishaga moja imeisha, imeisha kabisa, ndo navuta ngoma nyingine. Yaani na kawaida hiyo, na asili hiyo si na yani yale mambo ya kuwapanga watu wengi alafu inakuwa vile.
Okay. Inakuwa sio mchongo.
Inakuwa sio nzuri kabisa.
Alright. So KBD kwa sasa hivi hautamani kama kuvuta studio je mjini, kwa sababu mara ya mwisho uliniambia iko wapi kule Katesh
Ipo Kateshi na nyingine iko Bashneti.
Bashnet.
Yes.
Hautamani kama uone uvute studio mjini, kwa sababu unajua ni rahisi sana Ndio.
Hapa Babati mimi nina vifaa vyote. Yaani vifaa vyote vya studio, kinanda, kuna mic, kuna sound card, bado monitor tu ndo hazijafika.
Kwa hapa mjini. Kwa hapa mjini.
Na kazi huwa nafanya hivyo hivyo kwa sababu earphone zangu ziko pale zenye uwezo mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo nafanyaga kazi hizo.
Alafu ukienda huko studio ni kwa ajili ya finishing.
Kwenda kufinish. Na wakati mwingine nafanya kwa earphone pale na kila kitu kinakaa sawa.
Alright.
Kwa hiyo kila kitu kipo pale nyumbani.
Umewahi kulala studio na msanii mkifanya kazi
Mara kibao sana. Yaani hiyo ndo kazi yangu. Yaani hiyo ndo kazi yangu.
na jinsia tofauti, wakati mwingine
Kukesha nao yani hiyo ni wazi yani. Mara kibao sana.
kitu cha kawaida sana.
Cha kawaida.
Na kwenye muziki wa gospel jinsia gani iko sana, ya kike ya kiume?
Watu wa gospel mara nyingi ni wadada.
Mara nyingi wadada
Mara nyingi wadada ndo wengi sana.
wanapiga gospel pale. Okay. Wengi wao ni wale ambao wanatokea pengine kwenye makanisa fulani fulani, au kuna watu ambao wengine ni binafsi wanajitegemea, ni mtu tu.
Wengi wanatoka kwenye kwaya, wanakuwa wanaimba kwaya na baadaye wanaamua kujiongeza na kufanya vitu vya kwao binafsi.
Aha. Alright. Prices zinakuwaje sasa? Au ni kitu ambacho kidogo secret kidogo hatuwezi kushare na raia?
Hiyo huwezi mwambia mtu.
Lakini tunaweza tukasema zina range wapi mpaka wapi pengine, au hata the minimum, tusizungumze the maximum, tutumie
Huko huko ambako huko huko wanakojua ni hivyo. Hivyo vitu vya nanilia ni private na yes.
Okay. Unaamini inawezekana mtu kumrekodia kwa price let's say 30, 40, 50?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Na mimi huwaga yani nina msimamo yani. Na bei zangu hazijai kufika huko yani, na bei zangu kuanzia pale juu kwenda hivi kwenda mbele.
Aha. Okay, lakini kuna wenzako wanaweza kawa
Yes, kuna watu wako watu unagonga mpaka biti buku 20 anagonga biti kavu.
wanafanya
Lakini mimi biti yani ya chini sana, nakumbuka nilifanya 40.
ya chini sana. Hiyo ni kwamba unaona basi ngoja ni mbless mwana aende
Yes. Nilifanya yani na ni kwa sababu ilikuwa ni muhimu ya tukio maalum, ilikuwa ni siku ya mama nadhani, si ya mwanamke duniani ya juzi kati hapo.
juzi ile tu
Alafu mtu atakiwa perform kesho na amepewa hela. Akaja kabisa akasema hela nimepewa, lakini hela nilopewa ndio hii hapa.
najafanya preparation.
Tunafanyaje? Nilipewa hela kubwa lakini nimeisha kula, iliyobaki hii hapa. Nifanyeje?
Mimi nakugongea biti ukaimbe na biti tu kavu. Unaona? Baadaye nikampa biti akaenda.
Na alifanya fresh siku ya tukio.
Alivyoondoka na biti akaenda studio nyingine bwana, akamlinda linda huyo mtu wa studio, akarekodi, akaenda akaperform.
Yeah. Mambo yakaenda fresh.
Yes.
Alright. Wewe umebase kwenye kutengeneza mziki wa namna gani? Kwa sababu kuna hip hop, kuna R&B, kuna easy nini nini, ama ni mixer?
Mimi nafanya miziki yote, lakini ukiniweka kwenye zuku na kuwaga mzima kuliko kawaida.
Alright.
Nafanya sana mziki wa zuku, nafanya mimi mpaka taarabu nishe kufanya taarabu pia.
Wow.
Mpaka taarabu nifanya trap.
Kaongea kabisa beat watu nini wakarekodi fresh zikaenda.
Yes. Taarabu ikanoga.
Na mara nyingi umesha kupata wasanii kutoka nje ya mkoa?
Nje ya nchi, sio nje ya mkoa. Nishafanya mpaka na kina Size 8.
Size Kenya hiyo.
Ya hiyo Nairobi hiyo nimefanya mpaka na J-Mo. Nimefanya na Bani
Jemo yule mzee ama Jemo wa Bongo?
J-Mo wa Kenya.
Aha.
Alafu nimefanya na yes.
Yule anaigiza igiza yule kama mchekeshaji fulani.
Yes, alafu anaimba pia.
Yule anaimba ama ni
Kuna ngoma tukitoka hapa ni ile tu private huwezi ukaiachia hapa hata ukaisikia, lakini naweza nikakuwekea baadaye ukasikiliza ukasikia mikito yake.
uwezo ukaiona. Yeah. Bana, hiyo imeni surprise hiyo. Sikujua kama yule jamaa mimi namuona mchekeshaji lakini pia anapiga deals za matangazo kupitia zile clips zake.
Yes.
Sikujua kama anaimba pia.
Nimefanya nao wengi. Kuna mwingine anaitwa Black Sugar wa Uganda.
Yeah.
Nimefanya naye. Nilikutana naye Mombasa kwenye tamasha fulani kubwa. Baadaye akasema, akauliza hii mikitu nani anafanya? Nikamwambia mimi mwenyewe nafanya.
So pamoja na kwamba sisi tunakujua huko hapa mjini Babati, lakini kumbe kuna tour saa nyingine unakuwa unafanya.
Natoka sana. Ni kuna wakati naweza nikapotea hata miezi mitatu sipo.
Upo kwenye kazi.
Niko Nairobi ama niko Kampala Uganda.
Na connections zinakuwaje sasa hizo? Kwa sababu movement Tanzania, Kenya, Uganda nini kidogo ni expensive na nini, alafu lazima kuwe kuna shughuli maalum.
Kila kitu wakati mwingine mimi unakuta naenda kama msanii. Unajua ili uonyeshe kwamba kazi yako ni nzuri lazima na ufanye na nini, alafu wanapokuja wateja wako uwatengenezee mazingira.
Kwaona wewe unaimba.
Kuimba naweza kwa kiasi fulani hivi, lakini
Aba.
si hata hapa alishawahi kufanya ngoma na ikafanya vizuri Chibonge.
Chibonge kaimba, lakini pia kuna na gari langu lile yuko na Young D.
Unakumbuka? Yes. Yes. Amefanya ngoma nyingi tu.
Alright. Vipi Bongo Flava? Kazi za Bongo Flava ambazo tumefanya kidogo zinaenda fresh.
Bongo Flava. Bongo Flava si ndo kama hizo za huyo Mganda huyo ambaye tukutana naye, kulikuwa na tamasha inaitwa Pawani ambalo lilifanyika Mombasa, na nadhani ilikuwa ni mwaka juzi.
Ndio.
Lilifanyika hapo nikagonga hiyo ngoma. Mara nyingine tena nilisha kufanya na sema wengine hao ni underground hawasikiki sana.
Hawasikiki sana. Okay, hili ni swali ambalo mara nyingi nawauliza watu ambao nafanya nao kazi au nikiwa nao kwenye interview, ni mara nyingi nawauliza hili swali.
Naam.
Watu wengi especially ambao tunafanya sanaa, imani kubwa ya watu wengi especially wasanii, upcoming artist, wanaamini sana kutoboa kwamba ni mpaka wafike mjini, kwa maana Dar es Salaam. Kwa unakuta mtu anajifua huko mkoani, anajitengeneza, anatafuta nauli ili kusudi angalau apate namna ya kuweza kufika Dar es Salaam na kufanya mziki. Kwa ninyi maproducer, watu ambao mko kwenye sanaa hii, wewe take yako ni nini kwenye hili jambo?
Ya, mimi ningekuwa ni mtu wa kutafuta nauli, ningekuwa nimepata nauli siku nyingi nimeondoka. Kwa sababu hata leo hii mimi ukinipeleka Nairobi nishafanya kazi na kina Teddy B, nishafanya kazi na mtu mwingine kama Pinches.
Yeah. Yeah. Na yeye yuko Kenya pia, yeah?
Hao ni maproducer wakubwa sana. Ingekuwa kwamba kutoboa ni mpaka town.
Yeah.
Nairobi nimekaa zaidi ya mwaka na miezi 8.
Kwa hiyo unawaambia nini wale wasanii ambao wanataka kuingia kwenye game au pengine wapo lakini wana hizo plani za kwenda mjini?
Wafanye ngoma. Wafanye ngoma huko huko wazipeleke town. Unaelewa?
Yeah.
Kama huyu dogo nani huyu B2K alifanya Iringa, akazama town akapeleka ngoma akafanya vizuri, akafanya na nyingine huko huko.
Kazama zake mjini.
Inawezekana. Wakina B2K wameanzia Iringa wakaanza kuingia mjini wakafanya vizuri.
Aha. Kwa hiyo hata kama hata rekodi kule, lakini kuna viasilia fulani at least mjini afike kidogo.
Afike apeleke tu ngoma, anapeleka kwenye media kubwa, wanazipiga.
Yeah.
Unaona?
Alafu mambo yanaenda fresh.
Mambo yanaenda vizuri.
Alright. Matumizi yako ya social networks kwenye sanaa hii ambayo tunaifanya wewe pamoja na wenzako, unachukuliaje ama unayaona wapi katika tasnia hii ya sanaa?
Nikizungumzia labda kwa upande wangu tu, naweza nikawa na uhakika kwa upande wangu.
Ndio.
Lakini asilimia kubwa mimi napenda kuzungumzia kuhusiana na watu wa huku ambako niko.
Ndio.
Kwanza ni watu wenye hawana muda na yes, hawana muda.
Na social networks. Okay.
Yaani hawana muda kabisa, tofauti na mikoa mingine. Unaweza kaenda ukakutana na msanii huko Mbeya, huko wapi, ukakutana Arusha, ana kawimbo tu kamoja tu, lakini YouTube kila sehemu yenye anapita kuperform amejiposti na kale kale kawimbo kamoja. Anajiposti, anajiposti, unaona kabisa huyu mtu ana nia ya kwenda wapi?
Yeah. Mbele.
Ya kwenda mbele. Hadi mtu anaalikwa kwenye harusi.
Na kawimbo wako kamoja.
Kale kale kamoja anajishuti pale na simu yake, akimaliza na posti baadaye. Unaona?
Alright.
Unamkuta TikTok, unamkuta wapi, lakini watu hapa asilimia kubwa yani wametuachia sisi wachache. Pata picha msanii anarekodi ngoma, anashoot, afu anakuja kuambia producer naomba unipostie kwenye page yako.
Wakati yeye mwenyewe ana smartphone anaweza aka open.
Yeye ana smartphone, yamkini ana simu kubwa kuliko hata ya kwako.
Alright. Lakini pengine kutafuta wewe sio kwamba labda anakuwa anataka mileage kidogo, kwa sababu anaamini wewe una watu wengi ambao wanakufuatilia labda.
Hamna, yani kitendo cha msanii akifanya ngoma akaachia, mimi kama mtu ambaye nimeifanya hiyo ngoma lazima nitaweka mkono wangu tu.
Sure.
Anaposti kwake, mimi nitashare na marafiki.
Juzi hapa uwanjani pale kwa raha kulikuwa kuna tamasha la wasanii wa Babati. Sijajua kama ulishiriki ama ulikuwa na taarifa hizo.
Nilikuwa na safari.
Lakini ulijua kama kuna jambo hilo.
Yeah, nilikuwa najua kabisa.
Alright. Na unafikiri kwa nini sasa hivi kumekuwepo na, kwa sababu tangu mimi nimekuja hapa almost ni mwaka wa pili sasa unaenda. Sijai kuona kitu kama hicho hapo, sijai kuona msanii ana perform hapo katikati ya uwanja. Lakini ghafla tu nikaona kama kuna ka union fulani watu wanataka kuanzisha tamasha la Babati.
Nadhani sasa hivi hata ukiangalia kwenye upande fulani Babati kumeanza kuwa na viwanda. Sasa ili upromote kiwanda chako lazima uwe na wasanii.
Ndio.
Lazima ufanye matamasha mbalimbali ili watu waje waangalie wasanii na wewe utangaze bidhaa yako, si ndio?
Uuze bidhaa zako. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi matamasha yatakuwa mengi tu kwa sababu kuna viwanda afu na ushindani umekuwa mkubwa pia wa biashara.
Unadhani pia hiyo inaweza ikawasaidia wasanii pengine kutoka kufahamika labda na kazi zao?
Kama wataamua kufanya serious muziki itawasaidia, kwa sababu ukijifanya cheap na wale watu wenye biashara zao watakutumia cheap hivyo hivyo. Lakini ukitengeneza mazingira kwamba mimi bwana, mimi nafanyaga show ya namna hii kwa kiasi hiki, sifanyagi chini ya hapo, utaweza kutoka.
Okay.
Kwa sababu ukienda ukipanda stage ukitoka unatoka na mpunga, ndo ule ule mpunga unachukua wimbo wako unapeleka kwenye media nyingine, kwenye media nyingine, unaanza kusikika.
Kwenye media nyingine. Alright. Kwenye kazi za kurekodi unafahamiana na watu wengine ambao wanafanya kazi kama ya kwako ile ile kuandaa muziki?
Yes,
I mean maproducer wengine hapa hapa mjini.
wa hapa, yes, wengi.
Wako kama wangapi ambao wako kwenye piki tunasema wanafanya fresh? Ukiachana na Brother Noel pale, kuna watu wengine ambao wanafanya kwa mfano kama nani?
Wako wengi. Kama DMB.
Yeah, DMB yuko njia hii hapa hivi.
Yes.
Yeah.
Alafu kuna dogo moja anaitwa Mpime CMP Record.
Na yuko hapa hapa.
Yes. Na dogo mwingine huyo anaitwa nani? Anaitwa nani? Yuko katikati hapa Majengo.
Aha.
Na wengine wengi tu kama Juma huyu wa Smile pia wote anarekodi pia.
Na wengine kibao. Na yeye ana rekodi kabisa kwa ajili ya wasanii.
Yes. Ukienda pale na ngoma mwanangu anaacha ukurugenzi, anakaa kama producer.
Ah.
Anakurekodi, akimaliza anarudi kwenye kitengo.
Anarudi kwenye kitengo. Hii tunasema ni kuzichanga mzee huku na huko.
Ni kuzichanga, lazima uchange karata ili.
Alright. Kwa maproducer ambao tunaona kwa mikoani especially Dar es Salaam, unakuta kuna kama ka union fulani wanako kama umoja fulani wa maproducer na nini. Kwa huku vipi?
Huko ni pagumu sana.
Huku bado.
Unajua Dar es Salaam kinachowasaidia hata bei zao unakuta bei zinafanana.
Zinaendana endana.
Zinafanana, bei ya chini unakuta studio zote labda wanarekodi wimbo mmoja 300,000. Wimbo mmoja 300,000.
Moja.
Lakini hakuna mtu anayerekodi chini ya 300,000.
Chini ya 300,000.
Ila kuna mwenye anarekodi zaidi ya 300,000.
Juu ya 300,000.
Kuna mtu anarekodi 700,000, kuna mtu anarekodi milioni 1, kuna mtu milioni 2, sio chini ya 300,000.
Lakini siwe chini ya. Aha.
Ukienda kwa Stukizi leo hii hapa, kama ni msanii underground atakufanyia 500,000 wimbo ama 600,000.
Baba.
Unaona? Lakini akienda Alikiba ataambiwa milioni 2, milioni 1.5.
Hiyo ni 2.
Kwa hiyo iko hivyo. Kule wamejiwekea mpango, yani wana bei yetu ya chini bwana, mtu asivuke shilingi ngapi? Shilingi 300,000.
Okay. Na mara nyingi mnavyorekodi kazi za wasanii, mtu kashakuja amepiga kazi yake amemaliza, wewe baada ya pale kinachofuata nini? Unampa kazi yake anatembea.
Unampa kazi sasa, inafuatana na yeye mwenyewe.
Ndio.
Kuna watu wengine anaimba ili apate kiki tu mtaani kwao. Kuna mwingine anaimba akiwa na lengo kabisa la kwenda juu.
Somewhere.
Lakini kuna mwingine anaimba anasikia raha tu akijisikia anavyoimba. Kwa hiyo kuna watu tofauti kama sehemu tatu hivi.
Oh.
Kuna mwingine anafanya kama kazi, mwingine anafanya burudani kwake, mwingine anataka tu yani mtaani kwao wajue kwamba anaimba.
Fulani anaimba.
Basi.
Kuna ambao pengine ushai kuwa link na radio
Wako wengi sana.
wako kibao na ka perform better.
Yeah, kuna watu wengi sana.
Aha. Haujai kufanya kazi na msanii alafu ikaenda radio ikakataliwa kwamba pengine haina kiwango cha kupigwa kwenye radio yetu?
Hapana. Sijai kufanya hivyo. Na nadhani haipo kwenye kumbukumbu zangu.
Alright. Lakini kuna maproducer wenzako pengine washai kufanya kazi na mtu, yule mtu kapeleka kazi media alafu wakaipima kwenye mzani wanaona hii ngoja kwanza.
Kawaida yani ukipeleka ngoma redio alafu akakwambia nanilia, ujue huyo mtu anataka mpunga. Unajua hii ni dunia hii.
Yeah.
Alafu kila mtu ana njia zake za kupata hela.
Kwa hiyo sio kwamba kazi haina viwango, ila kuna namna inabidi uifunike funike.
Haina viwango. Yani kuna ngoma kama Nairobi ilifanyika mwaka juzi, ile alifanya Magix Enga. Ukisikiliza mpaka leo inasema nini ile? Unakataa kuwa demu yangu, naona kwa
Yeah, yule dogo fulani hivi na kuroga si na nini Yeah.
na kuloga unakufa. Sasa kama ile pale wewe kwa akili zako unaweza ukainanilia ukaipeleka media, ni ngumu sana.
Kapeleka kwenye media ni ngumu sana, lakini imeenda na imetusua.
Kwa hiyo imeenda imetusua na jamaa amepiga hela, maisha mazuri.
Yeah. Na life inaendelea.
Na maisha ni mazuri.
Kwa hiyo tukiwa tunampunga fresh.
Ukiona mpunga mwanangu, hamna kitu kinashindikana.
Tazama kamera pale, kuna mwamba ambaye anataka kuingia kwenye media, anataka kuimba, anataka kufanya kazi ya mziki, lakini hajawahi kukutana na mtu wa studio, hajui studio ni wapi, unaona? Yaani anaanzia wapi, na kwa bahati mbaya nyingine zaidi hayuko mjini. Yuko huko ndani ndani, huko Riroda Kateshi, huko wapi?
Mimi nimwambie kwanza, nimtie moyo kwamba wazo lake kwanza zuri. Kitu cha kwanza cha msingi anatakiwa achukue simu, anitafute kwa kunipigia simu au aje Instagram kwa kuandika KBD Msafi TZ. Unaweza ukanipata huko ama ukanicheki kwa namba za 0763 488 266. Alafu mimi nitakushauri mambo mengi na nini unaweza kufanya na mziki gani ambao unafanya vizuri sasa hivi, maana sio kuimba tu, imba kitu chenye sasa hivi watu wengi wanakitaka.
Na namna ambavyo anaweza aka. Okay. Mimi najua unafanya mziki.
Yes.
Umewahi kumwandikia msanii mwenzako pengine kutoka kwenye idea yake alafu ukacompose mashairi yale?
Yes. Yeah, nimebadili muda, yani nyimbo nyingi sana. Hata Size 8 nilimbadilia wimbo wake.
Za.
Nilifanya nyimbo zake 4, katika nyimbo 4 2 nilibadili kwa staili yenye nilikuwa nataka mimi.
Aha.
Na nyimbo zikawa vizuri kabisa.
Zikaenda fresh.
Zikaenda vizuri.
Alright.
Nyingine hizo mbili alikuja alibadiliwa na jamaa wangu mmoja anaitwa Bani Music.
Yeah, band music, yeah.
Yes. Huyo naye alikuja akambadilia badilia na nini. Sasa nilikuwa napiga harakati pamoja na Bani.
Connection za producers wa Dar es Salaam ambao pengine mko karibu mlisha kufanya kazi nao, baadhi kama nani?
Kwa kipindi cha nyuma nilikuwa karibu sana na Mr. T.
Yeah.
Kipindi cha nyuma nadhani 2020 kwenda mbele hivi ndo nimekuwa peke yangu sana, lakini kuanzia hiyo 20 kurudi nyuma hivi nilikuwa na tembelea tembelea kwa T.
Kipindi iko kwa Nei pale na nini kabla hajatusua mzee.
Kabla hajawa moto.
Kuna producer ambaye anakuhamasisha, unatamani pengine ufike level zake au ikiwezekana umpite kabisa, au unafanya vitu at least vya kiwango kama yeye.
Labda tu yani mtu anayenisumbua sana mimi labda kwenye mastering kuna mwana anaitwa Liza.
Yeah, Liza yuko fresh.
Liza anafanya mastering sio mchezo.
Okay.
Anafanya kwa kiwango kikubwa sana. Alafu ukija kwa mtu mbadi tena mwingine The Mix Killer.
Yeah, the Mix Killer.
Naona au na watu wanafanya mastering.
Na yuko.
Mimi sana sana natamani sana kufanya mastering ya kueleweka sana.
Alright. Kuna imani fulani watu wanayo, watu wanaofanya kazi za muziki. Kuna kama huni fulani hivi, tabia tabia fulani hivi.
Vitabia vipi hivi?
Vitabia tabia fulani nini, kuruka na pisi, kwa sababu tayari kazi yao inawapa mileage ya kutozungumza vitu vingi, wala unajua inakuja pisi inataka kuimba, inakuja pisi inataka kupata session studio.
Kwa upande wangu mimi, kwa watu wa hivyo mimi nasemaga ule ni ulimbukeni kwanza. Moja, kama unajua kabisa kazi yako ni nini, huwezi kuwekeza kwenye watoto wazuri. Moja, na ukitaka usitoboe. Maana leo ukiwa una pisi nyingi unapanda stage labda umelipwa 500,000 au milioni 1, ukitoka na pisi mbili ujue hapo kuna hela lazima mgawane hapo.
Kuna laki inapungua, kama sio laki, 200,000.
Zinaenda kwenye piece.
Unaona? Zinaenda kwenye pisi. Haya, saa ngapi utapromote hizo ngoma zako?
Alright. Mimi nimezungumzia kwenye kategori yako ya kuwa producer.
Yes. Ndio, hata kwenye producer sasa. Pisi inataka kunanilia.
Nataka kurekodi.
Inataka kurekodi, ukairekodi bure, ukaipiga, unaingiza nini kwako?
Alright.
Yeah.
Unawaambia nini sasa watu wanaoamini hivyo bwana? Watu wasanii hawa kwa sababu ya physical appearance zao, unajua saa nyingine kuna ile kujibrand muonekano fulani na nini hivi. Unachukulia saa nyingine kama wahuni fulani hivi.
Hakuna uni wowote.
Hamna.
Hakuna uni wowote. Siku nyingine kazi ya mtu ndio inaamua mtu awe namna gani. Huwezi kuwa TRA afu hujachomekea anko.
Kwa tunavaa kulingana na mazingira.
Haiwezekani. Kulingana na kazi.
Kazi yenyewe inataka nini?
Yes. Ndio maana hata mimi ukinikuta Jumatatu, Jumanne, Jumatano navaa zangu kininja, alafu ukinikuta Jumapili nimepiga suti na tai, niko zangu kanisa ama nimeitwa kwa wakubwa huko, napiga suti na tai kabisa, naingia kulingana na mazingira.
Upo pale madhabahuni. Kulingana na mazingira.
Lakini yani kazi ndio inaamua uvae nini na wakati gani.
Okay.
Yes.
Kwenye kurekodi kuna kazi za gospel, kuna mziki wa kidunia kama hivyo. Kazi nyingi ambazo umefanya zimelai katika upande gani?
Watu wa gospel, ndio maana nikwambia huku kuna watu wa gospel wengi sana.
Gospel sana.
Wengi sana.
Okay. Alright. Bwana KBD Msafi.
Yes.
Ish boy, DJ Jake is right here. Tuko hapa anytime mwanangu. Karibu sana hapa.
Asante, hapa ni nyumbani.
Naamini kuna washikaji kibao ambao unapiga nao kazi alafu hawajui media watakutana nayo wapi mzee, watafikishaje kazi zao. Walete Jerick Media Live. Hicho sisi ndo tunachokifanya.
Sawa.
Kwanza tuwa train, lakini pia tuongezee madini ambayo yatawapa mileage ya kufanya vizuri sana kwenye kazi zao za kurekodi na kuweza kupeleka mziki mbele. Kitu kingine sijajua. Kuna wakati na kuonaga kama unafundisha vinanda, unapiga vinanda. Lile ni darasa ambalo unafundisha watu ama ni wewe kwenye unakuwa unajinoa peke yako peke yako?
Muda wa kujinoa huwezi kuwa hewani mzee.
Yeah.
Muda wa kujinoa unajifungia chumbani, unakaa, unajinoa, unafanya mziki. Lakini kwa vile vile nafanya YouTube, ndio maana nakwambia natamani YouTube yangu isipoe. Ndio maana nakaa sehemu na naanza kufanya kitu, nafanya kitu alafu na post.
Aha.
Manake ile kuna watu ambao nawasaidia, wengine wanatamani kujua piano, wanatamani kujua nini, kwa hiyo ndio pale penye nawashika mkono kutoka chini kwenda juu.
Nawekea juu. YouTube napiga hela sana, watu wanaamini hivyo. Yuko YouTube, angalia video yangu hii hapa.
Hamna pesa.
Mtu angalii kwa sababu anaona akiangalia tu ile akibonyeza tu kakuingizia hela.
Kule kiki tu. Hapana.
Ampati hela.
Hamnaga kitu kama hicho.
Yeah.
Yaani kusema ili ya pesa hapana.
Yeah.
Yaani pesa YouTube tunaaso vile vile kama vile tunaaso mtaani. Tena yamkini mtaani unaweza kupata hela kwa haraka kuliko YouTube.
Lakini kuna watu wanasema bwana YouTube inalipa bwana, inatoa pesa.
Labda hayo mitandao mingine, ma Spotify, ma iTunes, manini. Yale ndo pesa yako inaingia hapo hapo yani. Yaani mtu anaangalia hela yako inaingia pale pale.
Naiona kabisa.
Tofauti na YouTube. YouTube pesa yako inaingia pole pole sana.
Ukicheki kule kwenye MyTunes, ma Spotify nini, profile inaonesha mzee.
Kule ni wazi.
Sure.
Yaani kule ukikaa saa yoyote ile unaweza kupata kitambi hata kama bado hujaanza kutembelea mandinga makali manini, unaanza kuna namna fulani hivi yenye inaonyesha.
Lakini kuna ka namna fulani. Alright.
Yes.
That's good. Umewahi kuitwa mahali ukawe mzungumzaji kwa ajili pengine ya kuhamasisha watu kwenye shughuli hizi ambazo unazifanya?
Yes, nimeitwa mara nyingi.
Kwa mfano sehemu gani kubwa ilikuwa ushakwenda?
Ya, nimeitwa mara nyingi tu. Kwa upande wa Kenya wanaamini sana mziki wa bongo.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Wanaamini sana Kenya, Uganda wanaamini sana mziki wa bongo. Ndio maana yani asilimia kubwa sana mimi vitu vikubwa nilivyovifanya, nimefanya Nairobi, nimefanya Kampala, nimefanya Mengo, nimefanya kule wapi kule, kuna sehemu kunaitwa Mukono huko Uganda huko.
Okay. Nakutana kina King Kaka.
Na watu wakali huko wanaosumbua pia.
Alright. Na ukienda kwenye nchi za watu kule kwa ajili ya kufanya mziki, setup sasa ya studio inakuwaje? Ama kuna studio za watu kule tayari una link unaweza kufanya kazi nao, au una movable studio, baadhi ya vitu unaweza kufanyia kule afu kaja ukafinish huko.
Yes. Nikienda Kampala mara nyingi mimi kwenye begi langu huwa sikosi sound card na mic.
Yeah.
Yaani mahali popote panaenda sound card na mic.
Na mic.
Vinanda nitavikuta huko.
Utakutana navyo kule kule.
Lakini sound card, mic na waya lazima niwe navyo.
Yeah.
Na headphone moja, yes, yes.
Sababu hizo ndo kama meja fulani eh.
Lazima niwe navyo hivyo. Kwa hiyo mara nyingi natembeaga na hivyo vitu. Nikiwa kama Nairobi mara nyingi nakuaga Nakuwaga nina studio nyingi sana za kwenda kufanya kazi, Nairobi Record, kule kwa Teddy B, kwa Vic Pondas, ama mara nyingine unakuta niko zangu, kuna studio nyingi tu za kufanya kazi nazo.
Yeah. Za kufanya kazi kweli. Which is good. Mara nyingi unakutana na producer anasema bwana, nilifanya kazi ya mtu labda kazi imepotea usiku kwenye hard drive kwenye nini. Kwani nyie uhifadhi wa kazi zenu inakuwaje mpaka inatokea mafaili ya mtu au ya wasanii kama wawili watatu, bwana kazi zimepotea?
Imepotea. Labda tu wadudu wale hayo mafaili, lakini kwa kawaida ni muhimu sana kuziweka kazi za watu kwenye
Ndio. Mazingira safe.
diski mbili mbili tatu. Ni kitu cha msingi. Lakini pia sometimes wasanii wenyewe wanachangia kupotea kwa kazi zao. Unapata mtu amefanya ngoma mwezi wa labda huu mwezi wa anafanya mwezi wa kwanza, ngoma anakaa kimya, afuatilii ngoma yake, anakuja kukutafuta mwezi wa 12, ikipotea yeye na wewe nani ana matatizo?
Kwa kuna issue ya time, lakini pia kuna issue ya producer mwenyewe namna anavyo allocate vitu vyake.
Yes. Yeah.
Umewahi kuomba msaada kwa producer mwenzako wakati pengine unafanya kazi?
Yeah, hiyo ni wazi.
Alright.
Mimi naombaga, kuna dogo mmoja yuko Magugu hapo Gebra, namuitaga mara nyingine ama namwambia oya dogo, kwenye gari hapo kuna mzigo huu, endelea kumix maana mimi nina kazi za kurekodi hivi.
Zingine. Okay. Na unajidhihirisha vipi kwamba hii kazi nimepewa na mtu fulani mimi nikamrekodie? Yaani nikakuchagua wewe bwana, huyu ndo afanye kazi yangu. Alafu wewe kazi ile ukamwomba tena mtu mwingine afanye ile kazi.
Mara nyingi hivi vitu vinakuwa ni siri sana. Hata mjini tu kule unakuta ngoma unasikia kabisa mwanzo West Kids, alafu mwishoni unasikia Liza on the mix. So unaelewa?
Yeah. Kama maproducer wawili watatu wamehusika kwenye kazi moja.
Kwa hiyo wawili watatu. Hivyo ni vitu vya kawaida sana kwa mtu ambaye anataka kufanya mziki mkubwa, ni vitu vya kawaida.
Alright. Kwa generation ya sasa hivi kumekuwa kuna bahati fulani ambayo ipo, hata sisi tunafanya kazi ya sanaa kama hivi, kuna kabati fulani ambako tumefanikiwa kuwa nako kwamba sasa hivi teknolojia imekuwa na kazi ya muziki bado inaingiza hela, unaona, kama ukizingatia. Sasa wasanii ambao walifanya kazi kipindi cha nyuma walikuwa hawana namna ya kumanage kazi zao kwa sababu nakuta hawana hati miliki, hawajaingia mikataba yote pengine na producer na nini. Kwa hiyo ukakuta maproducer wanalia njaa wakati kazi zile ambazo walifanya kwa ajili ya wasanii, wasanii wao wanaendelea kuneemeka. Vipi nyie kwa sasa hivi kuna vitu pengine kama hivyo mnajaribu kuviweka sawa kwamba tumefanya kazi lakini in the future sasa tunafanya nini? Au mkishamalizana na hapo studio, session studio zimeisha, mmelipana hiyo hiyo, oya oya, imeisha.
Kawaida ya maproducer wengi tunaishia humo kwenye ukimaliza tu kuchukua mpunga wako studio imeisha. Lakini kwa kawaida na sheria, yani hata biti nikiwa nimekutengenezea leo ukanilipa 100,000 ukaondoka nalo, ukimpa mtu mwingine mimi nikikushtaki na kufunga. Na umenilipa hela kabisa.
Kwamba ulitengeneza. Mimi nilicholenga ni namna ya kutengeneza mazingira ya kwamba hizi kazi ambazo tunazifanya zitulipe kwa muda mrefu, kwamba isiwe ni ile one time pay.
Labda ndio maana kuna too much money.
Yeah.
Unaona wale madogo hapo chini ya Vunja Bei, lakini pale kuna mkono pia wa S2Kizzy.
Yeah, vunja bei pale. Yeah.
Manake S2Kizzy naye pia yupo kwenye management hiyo pia.
Yeah, too much money.
Yes.
Okay.
Manake wale ni wasanii wa lebo ambao yani wakifanya kazi hela inaendelea kuingia, inavyoingia kwa Vunja Bei inaingia kwa jamaa yake yule Vunja Bei, afa inaingia kwake pia.
Kila kitu kinakaa fresh.
Na kwa hiyo kwenye mgao pale hela inakuwa inaendelea kuwepo. Msanii anapata, producer anapata na manager anapata pia.
Wakati. Alright, umeshawahi kupata kazi ya kurekodi kwaya za kanisa?
Nyingi sana.
Sasa kwenye kwaya pale mimi nachoamini na watu wanakuwa ni wengi sana ambao wanarekodi sauti ya kwanza sio ya ngapi. Vipi hiyo mwanangu joto lake kwenye session?
Ina hatari sana. Yaani wakati mwingine unatamani uvue hadi t-shirt inashindikana.
Huyu kaimba hivi, kaimba vile, kuja kwa balance wote mpaka wimbo unatokea. Si kazi zaidi kuliko kumrekodia mtu mmoja.
Vyote mimi naona ni sawa tu. Inafuatana na uzoefu alafu na uwezo wa watu wenyewe wa kuimba. Kama wana uwezo mkubwa kuimba, hamna kitu kinasumbua, lakini kama mziki upo kama wana uwezo mkubwa kuimba, unatumia muda mkubwa kuwatengeneza kwanza, wakisha hivyo ndio uanze kurekodi.
Okay.
Yes.
Mara nyingi booth nyingi za kurekodia unakuta zina za mic moja, kienda sana mbili. Kwa session ya kwaya tunafanyaje mkuu? Kwaya ina watu zaidi ya watano.
Kawaida ya kwaya haiji na watu watano. Kwaya nyingi zinakuja na watu 15, 20, wengine mpaka 40.
Kwaya moja. Na kila mtu ana kitu kake mzee kako.
Na kila mtu ana ubora wake.
Yeah.
Ndio maana asilimia kubwa kwaya unakuta tunatega kama ni maiki mbili, afu unachukua watu wenye uwezo mkubwa kuimba, unaweka pamoja.
Yeah.
Unaona?
Wale wanakuwa kama sample fulani.
Wanaimba raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, afu unakuja unaleta kundi lingine tena, wanaimba, wanaimba kundi lingine, una mechi zile sauti, ukiona hazijakulizisha unarudia tena mpaka ngoma inyooke.
Kwa kazi ya kwaya ambayo iliwahi kuchukua muda mrefu kuikamilisha kwenye kuingiza sauti, ilichukua kama muda gani?
Kwaya ni kawaida hiyo, lazima usote sana. Hamna kwaya yenye unaweza kurekodi haraka. Hakuna kwaya yenye unaweza kurekodi haraka.
Inaweza ikachukua mwezi, wiki,
Hapana. Inafuatana nyimbo ngapi? Ila wimbo mmoja mwezi hauwezi maliza.
labda wimbo mmoja.
Ukikutana na kwaya nzuri siku 3 ngoma unawapa yeye.
Mnakuwa mmeweka kila kitu fresh.
Kama ni watu ambao wamefanya serious muziki kweli. Siku 3, siku 4 unawapa. Lakini ukikutana na kwaya ambayo haijaiva, inachukua muda mrefu sana.
Uliwahi kufanya kazi ya mtu pengine au ya watu alafu kazi imeisha na malipo hayajatokea kama ambavyo umekubaliana?
Haiwezekani. Mimi kawaida yani mpunga mbele. Yaani sifungui project bila hela.
Kazi sasa kuna ile bwana, pengine hii project tutalipana bei labda 400,000, si ndio? Mpaka hii project iishe. Lakini sasa sisi tumekutangulizia kiasi fulani, bado kiasi fulani. Baada ya kazi kukamilika.
Yaani ndio maana nimekwambiaje, yaani mimi nafanyaga kazi, unalipa hela, unidai kazi yako.
Aha.
Umeelewa? Asilimia kubwa watu ambao labda ambao nimeamua mimi kuwa support mimi mwenyewe sawa.
Yeah. Au fresh.
Au sawa. Kwa sababu unaweza kukutana na mtu mwingine anaimba na nini, lakini pesa ya kurekodi hana.
All right.
Ndio yule unamwambia wewe njoo tutakufanyia kazi alafu utajua mbele ya safari.
Tukafanye jambo. Wewe utajua uko mbele ya safari.
Lakini kwa hao watu ambao wanatoka wamejipanga na nini, hao nawaambiaga tu njoo na hela yako tupige kazi.
Studio yako inaitwaje?
KBD Sound.
KBD Sound. Ambao umesema ina branches, right?
Yes. Yes.
Wapi na wapi?
Kateshi nyingine Gobashineti.
Iko Bashnet.
Japokuwa hapa penyewe wanapiga kazi Babati.
Aha.
Hapa hapa, yes.
Sababu ya kuilocate kule ndani ndani na uka branch magroup mawili kama hivyo ni nini? Kwa sababu tunatamani, tunategemea watu wengi sana wanaofanya kazi za sanaa unakuta wako mjini sana. Kwa nini ndani ndani kule vijijini?
Huu mkoa ni tofauti na mikoa mingine, ndio maana nakwambia ni huu mkoa una utofauti mkubwa sana. Huko wasanii wengi wanatoka ndani, sio wa mjini.
Sio huku mjini.
Wa mjini anakuja, mwanangu gonga biti hapo, ukimaliza hana hata 10,000. Lakini wa kijijini anauza viazi, anauza mahindi, anauza nini, anakuja kurekodi, ana cash pesa yake mkononi. Akifika anaanza kuimba wakati amekuwekea hela mezani.
Da, baba.
Ndio tofauti.
Sasa kwenye hizi studio mbili ambazo nazo, Bashnet pamoja na Kateshi, unajigawa vipi? Au kuna watu ambao pia unafanya, kuna watu ambao unafanya nao kazi?
Kuna vijana. Yes, kuna vijana.
So kuna watu umewafundisha na wanaweza kufanya kazi fresh.
Unafanya vizuri kabisa.
Jambo la heri sana. KBD
Nikijisikia mwenyewe kuingia ofisini sawa.
unagonga kazi. Kwa hiyo imekuwa kama alivyokuwa Tachi pamoja na Makodi.
Yes.
Makodi najua sasa hivi ana studio yake, bonge la studio. Baby Makodi you killing me.
Yes.
Kapiga ngoma nyingi sana za Jiwarawara.
Za moto. Yes.
Yeah. KBD imekuwa fresh sana.
Yes.
Yeah, karibu sana. Pengine kama kuna chochote cha kumaliza nacho hapa, sign out.
Mimi niwaambie tu wasanii wa nyumbani, hususan wasanii wa mkoa wa Manyara, tupambane sana alafu tuwekeze sana katika kufanya mziki mzuri na kufanya bajeti nzuri ili mziki wetu uende mbali. Maana bajeti ndo mziki.
Au sio? Okay.
Tufanye video kali, tufanye audio kali, twende mbele.
Vitu viende mbele.
Yes.